Are gathered here to pay our respect to a great freedom fighter.
Sam Nujoma, shujaa wa uhuru wa Namibia na rais wa kwanza, afariki dunia akiwa na umri wa miaka 95. Sam Nujoma, mpigania uhuru mwenye msimamo mkali ambaye aliongoza Namibia kujipatia uhuru kutoka kwa utawala wa ubaguzi wa rangi wa Afrika Kusini mwaka 1990 na kuwa rais wake wa kwanza kwa miaka 15, ameaga dunia. Alikuwa na umri wa miaka 95. Rais wa sasa wa Namibia, Nangolo Mbumba, ametangaza kifo cha Nujoma leo Jumapili, Februari 9 mwaka 2025, akieleza kuwa alifariki dunia jana Jumamosi usiku baada ya kulazwa katika hospitali ya mji mkuu Windhoek. Misingi ya Jamhuri ya Namibia imetikiswa, alisema Mbumba katika taarifa yake. Kwa kipindi cha wiki tatu zilizopita, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Namibia na baba mwanzilishi wa taifa letu alikuwa amelazwa hospitalini kwa matibabu na uangalizi wa kitabibu kutokana na matatizo ya afya. Kwa bahati mbaya, safari hii shujaa wa kweli wa taifa letu hakuweza kupona, aliongeza Mbumba. Nujoma aliheshimiwa nchini mwake kama kiongozi mwenye mvuto aliyeliongoza taifa lake kuelekea demokrasia na uimara baada ya miongo kadhaa ya ukoloni wa Ujerumani na vita vikali vya ukombozi dhidi ya Afrika Kusini. Alitumia karibu miaka 30 uhamishoni kama kiongozi wa harakati za uhuru kabla ya kurejea na kuchaguliwa kuwa kiongozi wa kwanza wa taifa huru la Namibia mwaka 1990. Akitambulika kwa ndevu zake nyeupe zilizo maarufu, Nujoma alikuwa miongoni mwa kizazi cha mwisho cha viongozi wa Kiafrika waliopigania uhuru wa mataifa yao kutoka kwa wakoloni au utawala wa wachache weupe, akiwemo Nelson Mandela wa Afrika Kusini, Robert Mugabe wa Zimbabwe, Kenneth Kaunda wa Zambia, Samora Machel wa Msumbiji. Wanamibia wote walimpongeza Nujoma kwa uongozi wake wa kuleta maridhiano na uponyaji wa taifa baada ya mgawanyiko mkubwa uliosababishwa na vita vya kupigania uhuru na sera za Afrika Kusini za kugawa wananchi kwa misingi ya kikabila, zikiwemo elimu na huduma za afya tofauti kwa kila jamii. Hata wapinzani wake wa kisiasa walimsifu Nujoma, licha ya kuwa wakati akiwa uhamishoni alituhumiwa kwa kushutumiwa kwa ukandamizaji wa upinzani kwa kuweka misingi ya katiba ya demokrasia na kuwahusisha wafanyabiashara na wanasiasa wa kizungu katika serikali baada ya uhuru. Nujoma alikamatwa mwaka 1959 baada ya maandamano ya kisiasa na alikimbilia uhamishoni muda mfupi baada ya kuachiwa huru. Akiwa uhamishoni alisaidia kuanzisha chama cha South West African People Organization na kuteuliwa kuwa rais wake wa kwanza mwaka 1960. Chama cha South West African People Organization kimeendelea kuwa chama tawala cha Namibia tangu mwaka 1990. Tanzania itamkumbuka Sam Nujoma kama kiongozi wa kisiasa aliyekuwa rafiki mkubwa wa TANU, CCM na hayati baba wa taifa, kiasi kwamba moja ya barabara nchini ilipewa jina lake. Barabara hii inayopita karibu na Mlimani City kuelekea Ubungo ni miongoni mwa barabara maarufu jijini Dar es Salaam.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.